Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kumtakia ziada ya rahma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo hapa Mbagala Kilungule, Masjid Imam Shafi, kwa ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu Sheikh Wenge Muhammad Wenge hafidhahullah. Sheikh, useme japo kidogo ili wakaribishe, umkaribishe mhadhiri wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kuweza kutufikisha salama katika eneo hili la Kilungule kwa siku hii ya leo. Hivyo muda huu tuliokuwa tukisubiria sote kama tulivyotaarifiwa kuwa tutakuwa na muhadhara ambao utakaoendeshwa katika msikiti huu kwa siku hii ya leo. Bila kupoteza muda, nitamwacha yule ambaye siku ya leo Allah amemjalia kuwa yeye ndiye atakayekuwa anawasilisha mada kwetu, sote kwa pamoja tuweze kumsikiliza. Naomba nimkaribishe Sheikh Said Isa aweze kuhudhurisha mada yake, naye shukrani inshallah tutatoa baada ya muhadhara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote nitumie nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi ndugu zangu katika imani, katika jambo tukufu kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kwa hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kuna mafanikio ya maisha yaliyo mazuri, maisha yaliyo bora, maisha anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala juu ya viumbe wake. Kama nilivyoihusia nafsi yangu, na nyinyi pia nikuhusieni kwa hilo, na tumuombe Allah tabaraka wa taala alifanye hili kuwa jepesi katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kumcha yeye si jambo jepesi. Kumcha Allah tabaraka wa taala si jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo waloliweza jambo hili Allah amewasifia, lakini pia amewabashiria kuwaweka katika mabustani aliyoyaandaa kwa ajili ya waja wake waliowema. Hivyo nasi tunapaswa na tuna haki ya kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu, anwani tulionayo leo inasema al-istidadu liyaumi rahil, maandalizi au kujiandaa na siku ya safari, kujiandaa na umauti. Hii ndiyo mada tulionayo leo, na tumuombe Allah tabaraka wa taala aniwafikishe mimi katika kuongea, lakini pia awawafikishe ninyi katika kunisikiliza, ili yale mazuri tutakayoyasikia hapa basi twende tukayafanyie kazi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa nini tumekuja na anwani hii na tunahitaji nini ndani ya anwani hii? Tumekuja na anwani hii kwa sababu ya mughafala tulionao. Ala alhaqiqa, tulio wengi tumekumbwa na mughafala, tumeghafilika, tukaishi katika maisha tulionayo kwa namna tunavyojisikia, kwa namna tunavyoweza, kwa namna tunavyotaka.
Yale maisha yetu ya kila siku yakawa hayajali mipaka ya Allah, hayatazami mipaka aliyoweka Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba ni watu tuna matumaini ya kuishi abadan abadia, ni watu tutaishi milele na hapa katika ulimwengu hatutaondoka. Tunafanya mengi yanayomkera Allah, tunafanya mengi yanayomuudhi Allah, halafu dini ya Allah imekuwa haipo katika vifua vyetu, wala haipo katika akili zetu, wala haipo katika shauku zetu, bali dini ya Allah tumeiacha nyuma ya migongo yetu, halafu mbele yetu tumeiweka dunia. Vyovyote vile itakavyokuwa, dunia kwanza, halafu akhera baadaye. Tumeghafilika kiasi ambacho mpaka tunajiona sasa tupo katika hali ya kawaida. Kughafilika ambako tunaishi nako leo, manake ndio tuko sawasawa. Hivi tunavyozungumza, kuna watu wanaishi maisha ya kisanii katika dini ya Allah. Nikisema maisha ya kisanii, tuna maana mtu anavyoonekana sivyo alivyo ndani. Ndani ni mtu mwingine na nje ni mtu mwingine. Mtu anaswali swala tano, lakini ni mshirikina laila wa nahara, usiku na mchana. Anafunga mwezi wa Ramadhani, lakini ni mshirikina, anawanga, anaroga watu. Wakati mwingine anasoma Qur'ani, kwa nje anaonyesha kwamba yupo karibu na Allah, yataqarrabu ila Allahi tabaraka wa taala bi anwa'i al-ibadat, wa fi dakhilihi mushrik, mshirikina wa kutupa. Huyu ni msanii. Tumekuja na anwani inayotaka kumrudisha katika agenda, asiishi maisha ya kisanii, aishi maisha halisi, kwa sababu mbele yake kuna safari, na safari inahitaji maandalizi. Asidanganye atahesabiwa kwa muonekano wake alionao, au bimujarradi ibadatihi, kwa ibada zake tu, bila kuangaliwa nafsi yake ilikuwa imesimama katika eneo gani, katika eneo la kumtii Allah tabaraka wa taala au katika eneo la kumuasi Allah tabaraka wa taala. Kwa bado tulio wengi tunaishi yale maisha ya kiujanja katika dini, tunaishi maisha ya kiujanja katika ulimwengu huu. Tunaswali swala tano, lakini huyu ana kimada au ana vimada. Haijalishi ana mke au hana mke, ana mume au hana mume, anaswali swala tano, lakini ni mzinifu, anazini mpaka na wake za watu. Mwanamke huyu anazini na waume za watu, na kama ni kijana utamwona amejipamba na kanzu, mwonekano mzuri, lakini bado suala la zinaa kwake bado analiona la kawaida. Kwa hivyo tumeghafilika kiasi ambacho hata ushirikina tunaona kuwa ni kitu cha kawaida tu, ama mtu anaweza kuwa mshirikina na huku anaswali, anafanya zinaa na huku anaswali, ni mchawi na huku anaswali, ni mwanga na huku anaswali na anafunga, ni kitu cha kawaida. Hii inaonyesha ni kwa namna gani tumeghafilika, tukatamani tuzinduane katika hili. Lakini kuna watu wanafanya ibada swala tano, lakini ni waongo, Matapeli wanaswali kuwa na dhulma za watu katika migongo yao. Wamewatapeli watu, wamewadhulumu watu, wamewadanganya watu, wameshatengeneza chuki baina ya watu. Watu hawaongei kwa ajili yake, watu hawasalimiani kwa ajili yake, watu hawatembeleani kwa ajili yake. Anaswali swala tano. Huyu ni msanii katika dini. Kupitia hadhara huu tumeleta anwani al-istidadu liyaumi rahil. Haya maisha tunayoyaishi leo yatatugharimu mbele ya Allah tabaraka wa taala, si maisha salama. Kwa tumeleta mada kwa sababu tumeghafilika. Kila mmoja amekuwa na sura mbili. Na watu wanavaa mavazi ya waja wema aliyakuwa wao si wema, bali yale mavazi wameyafanya kuwa kichochoro ama uchochoro wao wa kujificha na zile tabia zao halisi ambazo ni mbaya, zinakera na zinaathiri jamii. Na kuna watu wanaingia maeneo wanayoingia waja wema kama katika misikiti na maeneo mengine, lakini kuingia kwao maeneo yale ni uchochoro wa wao kujificha na zile tabia zao halisi zisionekane. Lakini hawa watu ni watu wanadamu mchana, lakini usiku si wanadamu na wala si watu wa kawaida. Haya maisha yatatugharimu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yafadhali tukaishi maisha ambayo ni halisia, maisha yenye uhalisia, maisha ambayo yana ukweli kwa muonekano, lakini pia na kwa ndani, yani katika matendo yetu, katika mioyo yetu, vile tunavyoonekana ndivyo tunavyotakiwa kuwa katika maisha yetu ya kila siku. Nini tunachokitaka katika anwani hii? Na kwa kupitia muhadhara huu, kwa taufiki ya Allah, tunataka kila mmoja arudi kwenye maisha sahihi anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala, ambayo ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kama mwenyewe anavyosema ba'da billahi minash shaitani rajim, yule ambaye anayetaraji na mwenye yakini ya kukutana na Allah tabaraka wa taala, falyamal amalan saliha, atende matendo mema. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushriku biibadati rabbih ahada. Mwenye yakini na uhakika wa kukutana na Mola wake kwamba yaumin al-ayyam, siku katika masiku atakutana na Mola wake, basi atende matendo mema. Kwa kupitia muhadhara huu na anwani hii, kwa taufiki ya Allah, tunatakiwa kurudi katika maisha yenye ukweli na sio maisha tunayoishi nayo leo. Nafikiri huko nilikotoka tayari nimeshaeleweka kwamba tumeleta mada kwa sababu ya namna tulivyoghafilika, tulivyojisahau, mpaka wakati mwingine tukadhani kwamba kuna maeneo ambayo Allah haoni, Allah hatuoni, wala Allah hajui kinachoendelea katika maisha yetu ya kila siku. Dini tukawa hatuna habari nayo. Hivi leo kuna watu ukiwaeleza kaeni darasani muisome dini yenu, kwa sababu hakuna salama wala hakuna amani kwa yeyote atakayekuwa mjinga wa dini yake duniani mpaka akhera. Hakuna salama kwake wala hakuna amani kwake. Akiambiwa kaa chini usome dini, yeye atakachokwambia mambo yamekuwa mengi, mambo mengi, majukumu mengi.
Lakini huyu anayesema haya ana muda wa kuangalia mpira zaidi ya masaa 3, amekalia kiti anatazama mpira. Amekosa muda wa kumjua Mola wake, amekosa muda wa kumjua mtume wake, amekosa muda wa kuijua dini yake, lakini muda wa kutazama mpira amepata. Tumeghafilika mashekhe. Bana, kaa chini basi, hatutupitishane angalau maneno mawili matatu Qur'ani tusome. Muda sina, majukumu mengi, tuna watoto wengi, wengine tumepanga. Lakini baadhi ya nyakati mkuta kwenye meza ya magazeti anasoma vichwa vya habari, halafu baadaye unamkuta zile habari alisoma kwenye vichwa vya magazeti pale anavileta kijiweni, porojo nyingi. Anaswali Qur'ani hajui, anaswali kuoga josho lake hajui. Walimu wapo, mashehe wapo. Amirul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anhu Umar bin Khattab anasema la udhura li ahadin, hakuna udhuru kwa yeyote, hana udhuru yoyote aloifanya batil akidhani kuwa ni haki, udhuru huyu hana, au aloiacha haki akidhani kuwa ni batil, aloifanya batil akidhani kuwa haki, au aloiacha haki akidhani kuwa ni batil, huyu hana hoja. Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu anasema faqad buyyinat al-umur wanqata'a al-udhur, mambo yamebainishwa, udhuru umeondoka. Walimu wapo, kwa nini mjinga hujui swala yako? Mashekhe wapo, maimamu wapo, wanasomesha na wana ghira ya kusomesha, lakini wewe hauna muda wa kukaa na kuisoma dini yako, lakini una muda wa kucheza bao, una muda wa kucheza drafti, una muda wa kucheza karata za kuoana mwanaume kwa mwanaume. Unakaa kwenye bao, nimesafiri, nimekula nyumba, nimekula mtaji, hata dua ya kuingia chooni hujui, halafu wajiona mwamba. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika maneno yake matukufu, ba'da billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa iliyo ya chuma. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa. Wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah, imma bihuduri al-ajal wa imma biqiyamati saa, imma kwa kufikwa na umauti ama kwa kusimama kiyama. Siku hii iogopeni. Na tija kukiogopa kitu ni kufanya maandalizi ya kuepukana nacho. Kwa hivyo Allah anatutaka tufanye maandalizi namna gani tunaweza tukaishi ndani ya siku hiyo, wakati wa roho zinatoka, wakati tumesimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, tutaishi vipi? Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayuha alladhina amanu taqullah, enyi ambao mloamini, waja wangu wema mloamini, mcheni Allah tabaraka wa taala. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho zipo mbili. Kesho inda kibari sinni, kesho wakati wa uzee wako.
Kesho baada mautik. Tunazungumza hapa kwenye umauti wako, sio kwenye uzee wako. Hii sehemu ya kwanza ambayo nimeigusia hiyo tuiache kwa ajili ya kesho, siku ambayo wewe huijui, hiyo kesho huijui, siku ambayo utarudishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia umetanguliza nini kwa ajili ya siku hiyo, umejiandaa na nini kwa ajili ya siku hiyo, maisha yako yatakuwaje katika siku hiyo, kwa sababu ni siku ambayo hakuna yeyote atakayekuwa na msaada na wewe, na mwisho wa siku hakuna rafiki utakayekuwa naye. Utabaki wewe na matendo yako, maisha yako ulioishi katika mgongo wa ardhi. Naomba haya maneno yasikike vizuri. Hivi leo umekuja kwenye muhadhara, ni taufiki ya Allah. Litakalosemwa leo lithibiti katika vifua vyetu, katika akili zetu, alafu tuyaingize katika maisha yetu ya kila siku. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mloamini, mcheni Allah tabaraka wa taala. Nini maana ya kumcha Allah? Ma huwa taqwa? Baadhi ya wanachuoni wanasema ja'al wiqayata bainaka wa baina ma'siyati llahi tabaraka wa taala, ni kuweka ukuta baina yako wewe na maasi ya Allah. Wengine wakasema alla yaraka fima nahaka Allah, Allah asikuone katika yale alokukataza na akuone katika yale alokuamrisha, qaulan wa amala, sio kiusanii kama tulivyo leo. Muislamu leo hata muda wa kufanya istighfari hana, yafanya research mwenyewe kwenye misikiti. Baada ya salamu ya imamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, huku liligokia shingo kama kuna mlango, anaanza na mlango huo. Hata zile istighfari tatu Muislamu leo amekuwa hana mpango nazo, ima kwa kushughulishwa na dunia au hajui baada ya swala kipi kinachofuata. Mada tulionayo al-istidadu liyaumi rahil, kujiandaa na umauti. Hii safari wengi tumeghafilika nayo, pamoja kuwa kila siku tunaondokewa na watu wa karibu. Kuna wengine tumeondokewa na wazazi wetu na tukalia siku ambao wameondoka wazazi wetu, tukaumia, tukaumia. Lakini leo swala hatuna habari nayo. Kuna wengine tumeondokewa na mama zetu tunaowapenda katika maisha yetu, wametuondoka katika maisha, wametangulia mbele ya Allah, na tumewabeba katika mabega yetu. Hao watu waliokuwa na miguu yao, walikuwa na vipandwa vyao, walikuwa na umaarufu wao, walikuwa na nguvu zao, lakini leo wamebebwa katika mabega yetu wenyewe na kuwapeleka katika makaburi. Lakini mazilna nahnu fil usat, bado hayajawa ni mawaidha. Kuswali hatutaki, tunaswali Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa. Kusoma hatutaki, tuna mambo mengi, tuna majukumu mengi. Hakuna ibada itakayopokelewa sahihi kama haujamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika ibada yako. Ukisema mimi ni mjinga lakini hunidanganyi, subiri kipondo. Maana ibada ya bila ilmu haipokelewi. Katika hadithi musiu fi salah, alipoingia sahaba yule Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa msikitini, akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana akaingia katika sala, amemaliza kuswali, kaenda kumsalimia nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faradda alayhi salam wa qal irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, bado hujaswali wewe. Bana akarudi akaswali. Baada ya kumaliza swala yake akaja akamtolea salamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye akajibu salamu, thumma qala la irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi swala yako bado, swala yako marduda, haina vigezo, haijapokelewa, haijakubalika. Allah hana shida. Rudi, hakikisha swala yako umeiswali vizuri. Yule bwana kafanya mara tatu. Mwisho wa siku kamwambia Rasulullah, mimi sina uwezo wa kuswali zaidi ya nilivyokuwa na swali. Yaani hivi nilivyokuwa na swali ndio ufundi wangu, nimemaliza hapo. Chukulia kama Mtume angelikuwa hayupo katika msikiti ule, halafu huyu bwana swala zake zikawa ni hizo mpaka akaondoka katika uso wa ardhi, angekuta nini mbele ya Allah? Angekuta nini? Alafu unasema mimi sikusoma, lakini unidanganyi. Unakubali kuswali vipindi vitano na elimu ya swala huna, kusikiliza hutaki, kuuliza hutaki, halafu unaswali unatarajia swala yako itapokelewa na Allah tabaraka wa taala. Allah hana shida, Allah hana njaa. Inawezekana dunia yenyewe hatuielewi, hatuijui. Kama nilivyotangulia kusema, pamoja kuwa wameshatangulia ndugu zetu wa karibu tunaowapenda, lakini kumbe bado dunia hatuijui. Na ni kwa nini hatuijui? Sikiliza msemaji huyu anasema, inna ahla alilmi walimani wa ulu nuha, hakika watu wenye elimu na watu wenye akili zilizosalimika, hum alladhina arafu haqiqata ad-dunya wa arafu haqiqata al-mal, hawa ndio wanaifahamu dunia vizuri na wanaifahamu mali vizuri. Sikiliza alivyoanza, inna ahla alilmi walimani wa ulu nuha. Wana mambo matatu: watu wenye elimu na watu wenye iman na watu wenye akili zilizo salama, akili zenye uwezo wa kufikiri. Maana kila mtu mmoja ana akili, lakini sio kila mwenye akili anaweza kufikiri, na wala si kila mwenye macho anaona. Tuko pamoja? Hakika wale wenye elimu na wenye iman na watu wenye akili zilizo salama, wao ndo wanaifahamu dunia. Dunia ni kitu gani? Wewe hulali usiku mzima, unawaza dunia, unashughulikia dunia, mpaka mambo ya kimsingi ya Allah ambayo ndio sababu ya kuumbwa kwako huna mpango nayo, lakini wao wanaijua dunia. Nasema waarafu haqiqata almal, wakaifahamu mali ni kitu gani. Wakasema, msemaji anayesema waalimu anna dunia, na wakafahamu kuwa dunia mahma adhamat, iwe kubwa kiasi gani, fahiya haqira, dunia ni kitu dhalili sana. Dunia iwe kubwa namna gani ilivyo, ukiangalia mashariki, magharibi, kaskazini, hauoni mwisho, lakini fahiya haqira, dunia kitu dhalili sana. Wa mahma tala, idumu kwa kiasi gani, fahiya qasira, lakini umri wake mfupi, kwa sababu inaondoka hii dunia inaondoka. Wa anna al-umra, na kuwa umri mahma tala, uwe mrefu kiasi gani, la budda min dukhuli al-qabr, kaburini lazima uende. Wa anna al-laila, na kuwa usiku mahma tala, uwe mrefu kiasi gani, la budda min tului al-fajr, lazima alfajiri ichomoze. Kila kitu kina wakati wake. Mimi na wewe tuna muda muhaddada, tuna wakati maalum tumewekewa, lakini kwa bahati mbaya wakati hakuna anayejua ataondoka lini katika uso wa ardhi.
Ndio maana waja wema wanayazungumza maneno zama zile kama vile wanatueleza sisi tulioko leo. Anazungumza msemaji huyu, ni mara ngapi unamwasi Allah tabaraka wa taala? Kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Allah anakuona ukimwasi yeye? Usiku wa hisi umejificha, unamnuilia mtu vibaya afe, unamnuilia mtu vibaya aachishwe kazi, asipate mume, asipate mke, amsambaratishe na bosi wake, afanye vina vile, agombane na waumini wake, agombane na majirani zake, agombane na familia yake, usiku katika kiza cha manane. Unahisi kama hauonekani na yoyote, unahisi kama hakuna anayekuona. Msemaji anakuona, anakwambia kam yaraka Allahu asiya, aya abidan, ewe mja wa Allah, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Allah anakuona ukimuasi yeye. Anasita liqa Allah. Hivi mpaka leo umekuwa msanii katika maisha yako, umekuwa na sura mbili. Kwa nje unaonekana ni mwema, lakini kwa ndani ni muovu kuliko waovu wengine. Anasita liqa Allah. Umesahau kwamba iko siku utakwenda kukutana na Allah. Umesahau au umejisahaulisha, umejighafilisha mwenyewe hali ya kuwa nafsi yako inajua. Usije kumlaumu yoyote siku ya Kiyama. Allah amekwambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ashakupa angalizo mapema, ashakupa wasia mapema, upe mgongo alafu utaona badala yake. Anasita liqa Allah, umesahau iko siku utakutana na Allah ukiwa dhalili, mnyonge. Maskini ya Mungu, mtu akikuangalia hivi ndio wewe ulikuwa kidume mtaani, ndio leo huwezi hata kumfukuza mbwa anayekung'ata, huwezi kumfukuza wewe, mwili umekuwa baridi kama barafu, ndio wewe kidume. Ndio wewe ulikuwa unaacha swala kwa sababu ya mpira, ndio wewe uliacha kuijua dini yako kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya mpira, kwa sababu yani, ndio wewe umekaa kama mgogo tu. Hata nguo zilizokuwa zinakushawishi kujiona we bora, kujiona we fahari, kujiona kwamba we mwamba, zimevuliwa, umebakishwa uchi kama ulivyotoka ndani ya tumbo la mama yako. Ndio wewe. Anasita liqa Allah, umesahau iko siku utakutana na Allah. Anasita alqabra wallahdi wathara, umelisahau kaburi wewe. Umewahi kuingia kaburini? Umeona msanii yoyote ameti kwamba amefukiwa katika kaburi afu akatoka? Au nani umemwona ameti kukaa ndani ya jeneza? Safari ile mbaya, hakuna namna zaidi ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Usijidanganye wala tusijidanganye kwamba kuna uchochoro mwingine ambao tunaweza tukaishi nao alafu Allah akawa haoni au Allah akawa hajui. Ni uongo. Anasita liqa Allah, umesahau iko siku utakutana na Allah. Anasita alqabr, umelisahau kaburi wewe. Yaani inatokezea watu wanakwenda kuchimba kaburi, basi ipeleke akili yako pale. Leo mimi namchimbia shimo huyu, iko siku nami nitachimbiwa shimo, lakini siku yenyewe siijui. Shimo refu unawekwa mle, watu wanasema bismillah ala millati rasuli Muhammad, mtume mwenyewe humjui, dini alokuja nayo hujui, Allah aliyemtuma mtume wako humjui. Watu wanasema bismillah ala millati rasuli Muhammad, Muhammad asema sallallahu alaihi wasallam. Unakwenda kula kipondo, umesahau kaburi. Tena asema wallahd, pia umeusahau mwana ndani. Mtu anapima mguu wake hivi, alafu unawekwa ubavu la qiyami saa, unawekwa ubavu Kaburi linachimbwa kubwa pana, lakini sehemu unayolazwa ni sehemu ndogo, sehemu finyu. Hautakiwi kucheza cheza, hutakiwi jiwe. Kama utakuwa bado mwili wako unacheza cheza, unaletewa jiwe linapachikwa katika mgongo wako, katika kichwa chako, katika miguu yako. Hutakiwi kucheza cheza katika kaburi. Msemaji anakwambia anasita alqabr, umesahau kaburi, walahd, na umesahau mwanandani. Alafu asema wathara, udongo unakuja juu yako, angalia tuta lile, toka mle kama wewe mwanaume. Hivi wewe uliowekwa ndani ya shimo hilo ukafukiwa na mchanga huo, udongo huo, uchafu huo, ndio wewe ulikuwa hutaki kumsujudia Mola wako? Ndio wewe ulikuwa unafanya zinaa alafu unaiti unaswali? Hivi ndio wewe ulikuwa fatani, unaofitinisha watu, unagombanisha watu, unawachonganisha watu. Watu hawalali kwa ajili yako. Watu wamebakia wanaumwa, mili yao haina amani kwa maradhi, wanateseka kwa maradhi, sababu ni wewe. Toka ndani ya tumbo hilo la ardhi. Faya subhanallah, mwili huu dhalili hauonei huruma mwili wako. Joto tunalolihisi humu ndani na dirisha ziko wazi, feni hizi zinapepea, lakini bado mili yetu ni dhaifu, haistahamili. Kaburi likoje ndugu yangu? Pale hakuna dirisha wala hakuna mlango, alafu hakuna unayemjua kule ndani. Wakati mwingine, wakati unaondoka juu ya mgongo wa ardhi huko hospitali, kuna taa, kuna feni, kuna watu wengi, alafu ghafla unarudishiwa fahamu peke yako, sehemu usioijua. Ghafla unakuja viumbe usiowajua wala hujawahi kuona katika maisha yako. Maisha gani unakuwa nayo hapo? Unaishi maisha gani? Tujitahidi kuwa na maisha ya kweli, maisha yenye ukweli, maisha yenye uhalisia. Katika maneno yake msemaji huyu akasema, walau kanat dunya tadumu li ahliha, lau kama dunia ingelikuwa inadumu kwa watu wake, lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya, Rasul angekuwa hai na mpaka leo tungekuwa naye. Aina Muhammadun, aina Imamu al-Haramain Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab min ashraf qabila, aina huwa al-yawm? Mimi na wewe, Allah anatushindwa? Allah anatupenda sana, sio? Allah anatupenda sana kuliko Rasulullah, kipenzi wa Allah. Dunia inapita, dunia inaondoka. Tena msemaji mmoja anasema walakinaha tafni, dunia inaisha na neema zake pia zinaondoka. Watabqa dhunubu wal maasi kama hiya, madhambi na maasi yanabaki kama yalivyo, lakini dunia inaondoka, neema za dunia zinaondoka zinazokupa kiburi wewe. Allah anasema ya ayuha al-insan, e mwanadamu wewe, ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Ma gharraka bi rabbika al-karim, kitu gani umekuwa kiburi kwa Mola wako, umevaa jeuri kwa Mola wako, adhana inatoka hauna habari, swala inakimiwa hauna habari, Surati al-Fatiha huijui na wala haujutii, swala yako huijui, bali wewe ndio kiongozi wa wazinifu, kiongozi wa walevi, kiongozi wa watumiaji mikhadarat. Kitu gani mpaka umemtupa Mola wako, umemsahau Mola wako? Alladhi, Mola ambaye khalaqak, aliyekuumba wewe, fasawaka, akakuweka, akakulinganisha mwili wako kawa sawasawa. Ukipita mbele ya watu unajiona kwamba wewe umeumbwa. Kitu gani ambacho kimekuwa ni kizuri, kimekuwa bora, chenye thamani kuliko Mola wako? Kitu gani? Waja wema walioyasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala waliyafahamu na kuyafanyia kazi. Fudail ibn Iyad laqiya rajulan, alikutana na mtu mmoja barabarani.
Baada ya kusalimiana akamuuliza, kam umruk, una miaka mingapi wewe? Akamwambia 60 sana, ina miaka 60. Faqala Fudail, Fudail akasema, anta idhan mundu 60 sana tasiru ila Allah, hivi wewe miaka 60 yote unakwenda kwa Allah? Miaka 60 upo katika mwendo unakwenda kwa Allah. Fudail alimwambia unakaribia kufika, uko ukingoni, jua limezama, unakwenda kufika kwa Mola wako, safari inakwenda kukoma. Faqala rajulun inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, bwana akasema hakika sisi wote ni wa Allah na kwake Allah sisi ni wenye kurejea. Fudaili akamwambia umeelewa maana maneno yangu? Arifta maanaha, umeelewa maana maneno yangu nilokuambia? Na mtu akamwambia naam, umefahamu. Kaambia umefahamu nini? Akamwambia nimefahamu mimi ni mja wa Allah na mimi kwake Allah nitarejea. Ya salam, nahnu muqinun yawm min al-ayyam sanarji'u ila rabbina tabaraka wa ta'ala, kama anavyosema mwenyewe, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi thumma turadduna. Hakusema thumma tarji'un, kwa sababu ni amri taklif, hauchagulishwi, haupewi khiari. Thumma turadduna, kisha mtarejeshwa, sio mtarudi. Manake mtarejeshwa, mkitaka mtarudi, msipotaka mtarudi. Muwe matajiri mtakwenda, muwe masikini mtakwenda, muwe mayatima mtakwenda, watoto wadogo, vikongwe, wote mtakwenda. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, na kule mnakokwenda mnakwenda kwa anayejua kila kitu katika maisha yenu, hakuna kinachofichikana kwake. Ndugu zangu, ifikie mahala tuhurumie mili yetu, tuzihurumie nafsi zetu, tuzihurumie nafsi zetu. Haziwezi adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Mwenye akili yule ambaye anaambiwa halafu akaenda kuyafanyia kazi. Kwa wale ambao tayari wameshakwenda kuzika, kwa wale ambao wamekwenda kuzika, kuna siku wakati ukiwa pale mnagombania zile chepe kumfukia, umewahi kujiuliza huyu bana akifufuka hapa anapumuaje? Allah anapomrudisha, kwa sababu Mtume anaonyesha kwamba baada ya kufukiwa anarudishiwa uhai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimaliza kuzika, anawaambia masahaba, anawaambiaje? Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu alana yus'al. Manake anarudishiwa uhai pale. Umewahi kujiuliza anapumuaje pale? Amewekwa kwenye mwanandani, umewekwa ubao, ukafuata udongo, anapumuaje pale? Umewahi kujiuliza oksijeni yake inatoka wapi? Na hivi pale atakapo, yani mfano ulikuwa umelala, alafu watu wakakuchukua wakakutia ndani ya pipa, alafu wakalifunga, katulia, alafu alfajiri imefika, muda wako wa kuamka umefika, alafu tahamaki uko ndani ya pipa, unahisi nini pale? Unahisi nini? Hali gani utakayokuwa nayo? Alafu uko peke yako, hata ukipiga kelele hakuna anayekusikia. Ghafla wanatokeza viumbe wageni, hujawahi kuwaona. Una hali gani pale? Hivi la kwanza kutamka litakuwa ni lipi? Jambo la kwanza kujiuliza itakuwa nini wewe kwa peke yako?
Humuoni baba, humuoni mama, humuoni rafiki, humuoni yeyote, uko wewe tu. Bora hata ndani ya tumbo la mama kuna kama pacha, uko peke yako. Ya salam, irhamna ya rabbal alamin. Tunakokwenda tunakwenda pagumu. Ikiwa kama bado tunaona mpira una thamani mbele ya ibada ya Allah, safari itakuwa ngumu sana, haina maelezo wala hatuwezi kuifananisha. Ndio maana Allah kwa mapenzi yake akatuambia, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Iogopeni hiyo siku, lazima itakuja tu. Ndugu zangu, leo tunaacha ibada, tunaacha kusoma dini, dunia tumeiweka mbele kana kwamba tutaishi milele katika ulimwengu huu. Msemaji mmoja anasema hakika Allah anawaja wenye akili, talaqa dunya wa khafu alfitana, umeitupilia mbali dunia alafu wakaogopa misukosuko ya dunia. Kwa sababu gani? Nadharu fiha, wameitazama dunia jicho la kiilmu, jicho la kiimani. Falamma alimu annaha laysat lihayyi watana, walipotambua kwamba dunia si sehemu ya kuishi milele kwa aliye hai, nini walichofanya? Jaaluha lujjata, walifanya dunia kama bahari yenye kina kirefu. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, wakafanya matendo mema ndiyo jahazi la kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi na wewe tunafanya nini? Tunataraji kuwa na maisha gani wakati wa roho zinatoka? Tunataraji kuwa na maisha gani tukiwa katika makaburi? Kwa maisha haya tulionayo leo, maisha ya kisanii, tunatarajia kukutana na maisha gani? Hivi tunafikiri labda waliokufa wajinga, wazembe, wamekufa kwa uzembe wao, kwa sababu ya umaskini wao? Mbona mpaka matajiri wanakufa, madaktari wenyewe wanakufa, hatujiulizi? Na kwenda kushangilia mchezaji wa mpira mpaka ibada muhimu zinakukimbia, zinaondoka. Ndugu zangu, tuishi kwa umakini wa hali ya juu. Wasia wa Allah anasema, faman kana yarju liqaa rabbih, yule mwenye yakini na uhakika kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, atende matendo mema. Kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala anasema, wa inna alaikum lahafidhin, tambueni, fanyeni zina mnavyojua, jificheni mnavyoona nyewe mnajificha, rogeni usiku mnavyoona mmejificha, wangeni mnavyoona mmejificha, lakini tambueni, wa inna alaikum lahafidhin, mna walinzi ninyi, tumekupeni walinzi wanaofuatilia maisha yenu ya kila siku. Wewe kuwa msanii unavyojua, lakini Allah amekuwekea mlinzi anafuatilia. Ruka Isra na Miraj, lakini unaonekana. Wapo malaika wawili Allah tabaraka wa taala amekupa, kiraman, malaika watukufu, katibin, wanaoandika, ya'lamuna ma, wanajua yote mnayoyafanya. Malaika wanapishana la asiri pamoja na salati subhi. Hivi hapo tunavyozungumza tayari imeshaingia shift ya jioni, ni shift ya usiku. Salati alfajr anatoka wale usiku, anaingia wa mchana. Wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kauli inayotamkwa isipokuwa mbele yake yupo malaika, wapo malaika raqib na atid. Kwa hiyo sema, fanya kwa namna unavyoona umejificha, lakini kwa Allah hakuna siri. Wa inna alaikum Lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna, wanajua yote mnayoyafanya, wanajua. Nyesi mmejificha, labda mwadhania usiku hamuonekani, lakini wanajua mnayoyafanya na ripoti inakwenda kwa Allah. Allah tabaraka wa taala anasema katika Surat Al-Kahf, anasema wa udi'a al-kitab fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala illa wawajadu ma amilu wala yadhlimu rabbuka ahada. Wa udi'a alkitab, taletwa kitabu yaum alqiyama, kitabu ambacho kimejaa yale uliokuwa unayafanya na yale uliokuwa unayasema, haijalishi ni usiku au mchana. Wa udia alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona wale waovu wanaogopa kwa yale yaliyomo ndani ya vitabu vyao, kwa sababu wanajua maisha waliokuwa nayo katika mgongo wa ardhi. Walikuwa wazee wa karata wao, nimekuoa, nimeolewa, nina bwana, sina kijembe, nimelamba kisu, si nimelamba mavi, si jokeli, kitu gani? Hawa wazee wa kutakata walikuwa ni wachafu. Wazee wa kula nyumba, hata kama wamefunga mwezi wa Ramadhani watu kabla nimekula nyumba. Hivi sasa hivi kuna watu wana mpango, wanaandaa draft, wanaandaa bao, wanaandaa karata kwa ajili ya kukazia saumu mwezi wa Ramadhani. Wamefeli hawa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya wailatana, watasema hasara iliyoje, tumepata hasara iliyoje. Kitabu gani hiki? Kitabu kina nini? Mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini? Kwa sababu gani? Hakikuacha dogo wala kubwa, isipokuwa kitabu hiki kimehifadhi kila kitu. Alafu yale waliofanya kwa kujificha hayamo, waliofanya usiku wa saa 8 hayamo. Wawajadu ma amilu, watayakuta yote walioyafanya hadhira, imehudhurishwa ndani ya kile kitabu. Mwisho nini Mungu anasema mwisho? Wala yadhlimu rabbuka, Mola wako hatomdhulumu yoyote. Kwa hiyo sisi hatuna namna zaidi ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, turudi kusimama vizuri katika sheria ya Allah, katika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qaulan wa amala, ili tuweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, na safari iwe nyepesi. Ndugu zangu, safari ya kifo ni mbaya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana tufanye wingi wa kukumbuka chenye kukata ladha. Ni nini? Kama una mke utamwacha anaolewa na wanaume wengine. Kama ni mume ndo tayari huyo ameshabaki, anabakia anaoa wengine. Watoto umewaacha, familia unayoipenda umeiacha, mipango ya kazi umeiacha, jumba lako la fahari umeliacha, unakwenda kuishi ndani ya udongo kama mdudu. Hakuna namna ya kuepukana na safari hii, bali ni kutengeneza mazingira. Tutengeneze nini? Mazingira, turudi kwa Allah. Ndugu zangu, tumeghafilika kwa maana ya kughafilika. Narudia kusema, dini ya Allah haina nafasi kwenye maisha ya Waislamu wa leo. Qur'ani haina nafasi katika maisha ya Waislamu wa leo. Hiyo swala yenyewe mtu atakuja kuswali kwa sababu hana jambo lomkaa kooni analolipenda. Maimamu wote wanajua siku ambayo kunachezwa mpira, kama msikiti ulikuwa unaswali swafu 4, wataswali swafu 1.5. Hao watu wameenda wapi? Wamekwenda kuangalia mpira. Hivi mpira na swala kipi bora? Swala la kujiuliza. Hivi kama Allah anakuchukua roho yako ukiwa pale kwenye runinga, wenzako wako wanaswali, wewe umekaa kwenye runinga unaangalia mpira, alafu malakul maut anakuja anachukua roho yako pale. Ni neno gani ambalo utakalomwambia Allah tabaraka wa taala aelewe?
Kwamba wewe sasa una haki ya kusamehewa. Vijana wenzangu, tusidanganyike, tusidanganyike na ulimwengu tulionao. Nimalize na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mtu mmoja kutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusie. Naomba usikilize wasia huu, tuondoke nao mimi na wewe leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ightanimu khamsa qabla khamsin. Sawa, fanya mambo matano kabla ya, kimbilia mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia shababak qabla haramik, ujana wako kabla uzee wako. Kwanza ufanyie kazi ujana wako. Katika hali ya ujana ulionayo, basi hakikisha unamwabudu Allah vilivyo, na unamwabudu Allah kwa kufuata taratibu zilizowekwa na sheria. Sio kama unavyohisi wewe, sio kama unavyojua wewe, bali muabudu Allah vile unavyotakiwa na sheria. Maana Allah tabaraka wa taala ameumba moto na ameumba pepo. Alafu Allah tabaraka wa taala haya mambo mawili ameumba kwa sababu ya lengo moja. Nini? Al-ibada. Atakayeingia motoni ni yule ambaye ameshindwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, au amemwabudu Allah kinyume na taratibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ightanimu khamsan qabla khamsin, kimbilia mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Jambo la kwanza, ujana wako. Tumia ujana wako kabla ya uzee wako. Hakikisha eneo la ujana wako umelitendea haki. Sio ujana wako unaumaliza kwenye zinaa, unaumaliza kwenye kushabikia mpira, hali ya kuwa ni mjinga wa dini yako, haumjui Mola wako, haumjui mtume wako. Tumia ujana wako vizuri. Huu ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shababaka qabla aramik. Halafu akasema wa hayataka qabla mautik, uhai wako ufanyie kazi kabla ya kifo, kabla ya umauti hujafika. Kwa kipindi ambacho Allah amekupa uhai, amekupa uhai, basi fanyia kazi uhai wako. Ndugu zangu, inawezekana hatujui thamani ya uhai, na ndio maana Allah, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka twende kutembelea makaburini. Lengo ilikuwa nini? Ha? Inawezekana tukienda kutembelea makaburi tutapata nini? Ukumbusho, tutapata kujua thamani ya uhai. Unatembea juu ya mgongo wa ardhi, una fahari, unajidai kina kile, lakini mujiulize aliyeko pale katika kaburi ana maisha gani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia wa hayataka qabla mautik. Kisha Mtume akamwambia wa sihataka qabla maradhik, tumia afya yako kabla ya maradhi. Afya ulionayo itumie, uitumie katika nini? Sio kushabikia vitu ambavyo havina faida na wewe duniani wala akhera. Ukishashabikia mpira unapata nini? Ukishashabikia mziki unapata nini? Kwa tumia afya yako kabla hujafikwa na maradhi, kwa sababu kuna mambo ambayo hautaweza kuyafanya ukiwa mgonjwa. Ibada ya swala, sheria mtu aswali aliyakuwa amefanyaje? Amesimama. Lakini pale unaposhindwa kwa sababu ya maradhi, Kwa sababu za kisheria unaruhusiwa kuswali umekaa au kwa namna unavyoweza. Sawa eh? Anasema waghinaka qabla faqrik, tumia utajiri wako kabla ufakiri haujakukuta, ulofa haujakukuta. Manake iko siku mali itakuondoka hiyo ulionayo, mali itakukimbia, alafu tabakia lofa kuliko malofa wengine. Kwa kipindi ambacho Allah amekujalia mali, itumie hiyo mali ikusafishie njia ya kwenda katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kuna mambo ambayo utaweza kuyafanya kwa sababu ni lofa, hauna uwezo wa kiuchumi, lakini kwa wakati ambao una pesa, angalia misikiti ina shida gani, angalia madarisi zina shida gani, angalia maimamu, angalia walimu wa madrasa, angalia masala ya dini. Dini inahitaji nini, isaidiwe nini? Kwa sababu iko siku hiyo mali Allah ataipokonya tu, Allah ataichukua, ni mali yake. Hicho ulicho nacho ni mali ya Allah tabaraka wa taala. Sisi hatuna tunachomiliki sisi, na vile tunavyomiliki yote ni mali ya nani? Ni mali ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kabla Mwenyezi Mungu hajachukua neema yake, basi hiyo neema ulionayo ifanyie kazi. Tuna neema ya akili, tuna neema ya afya, tuna neema, yani basi tutumie neema tulizonazo aliyotupa Allah tabaraka wa taala kabla ya Allah kuchukua neema aliyotupa. Kisha akasema wa faraghaka qabla shughlik, kisha tumia faragha yako, muda ambao ulionao kabla wewe kushughulishwa. Tumia muda wako vizuri, tumia faragha yako vizuri. Si unapata faragha, mtu unamkuta anachati saa nzima, yaani kama amepewa ofa ya message 200 anachati mpaka 200 zinaisha, na bado anaongeza nyingine tena bando kwa ajili ya message tu 500 mpaka message 1000. Anasoma naye anajibu, anasoma anajibu. Faragha aliyopewa na Allah anaitumia kuzungumza na wanawake, vimada au mabwana zake, anazungumza na chati. Alafu jiulize, tayari wewe leo huwezi kusoma Qur'ani, lakini muda wa kuandika message mpaka 500 kusoma pamoja na kutuma. Yani kama wewe umetuma message 500, basi maana yake wewe umesoma message 500 vile vile au zaidi ya hizo. Huu muda ambao wewe umeutumia kuandika message, kwa nini wewe haukuutumia katika kusoma Qur'ani? Kwa nini haukuutumia katika kumjua Allah? Kwa nini haukuutumia katika kuisoma dini yako, ujue namna ya kuendesha ibada yako? Ndugu yangu, maisha ya kisanii yatatugharimu, na Waislamu wengi tunaishi maisha ya kisanii. Tuna tahadhari sana na maisha haya. Haya maisha ya kuonekana wema aliyakuwa si wema, ya kuingia mahala wanapoingia watu wema aliyakuwa sisi wenyewe si wema. Haya maisha yatatugharimu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tujiandae. Tujiandae na nini? Wasia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuambia mambo matano, tujitahidi kufanya mambo matano kabla ya mambo matano. Naelewa mezia hadithi ya mwisho kama muda unaniruhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hazitanyanyuka nyayo mbili za mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo mangapi? Namaliza na hadithi hii. Nyayo za mja hazitainuka kutoka pale alipofufuliwa, hatonyanyua mguu mja mpaka aulizwe mambo mangapi? Mambo manne. Jambo la kwanza, an umrihi fima afnahu, umri wake ameumalizaje? Hebu ndugu yangu, hebu jiulize kwanza, anayekuuliza nani? Anayekuuliza ni nani? Alaisa Allah? Allah sida anakuuliza hivi, Allah hajui maisha yako yalivyo? Hajui kwamba wewe ulikuwa unaishi maisha gani? Hajui. Jambo la kwanza anasema an umrihi fima afnahu, ataulizwa juu ya umri wake, ameumalizaje, ameutumiaje umri wake. Ndugu yangu, kwa maisha tulionayo leo, kama tunaulizwa swali hili, majibu yetu ni nini?
Maisha ya leo yameithaminisha dunia kuliko dini, yamethaminisha starehe za dunia kuliko kuyatafuta yale ambayo au kuyafanya yale ambayo anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala. Tunajibu nini ndugu Waislamu? Tunasikilizana? Tunamjibu nini Allah tabaraka wa taala? An umrihi fima afnahu, umri wake ameutumiaje? Swali la pili, wa an malihi, mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, amepata wapi? Ndugu zangu, naomba tuelewane hapa. Kuna watu leo kwa tamaa ya dunia wanaua wazazi wao, wanaua watoto wao, wanawafanya watoto wao kuwa machizi, wanawasumbua wenzao, wanaua wenzao. Yani maisha yake mazuri yanatokana na kukata kiungo cha mwanadamu mwenzie ili awe tajiri, awe bilionea, awe tilionea. Ameuza kichwa cha mwanadamu mwenzie, amekata mkono au amekata mpaka sehemu za siri. Wengine mpaka wanafanya tendo za ndoa na mama zao. Elewa, mali utakayoipata kabla ya kwenda kule unaulizwa, wa an malihi min aina iktasabahu, mali yake ameichumaje? Ameipata kutokana na nini? Kama umeipata kutokana na utapeli, na wewe labda unamiliki nyumba. Jamani, mada yetu ni al-istidadu li yaumir rahil, sawa? Maana yake ni nini? Jiandae, epukana na dhulma, epukana na maisha asiyoyaridhia Allah, rejea katika maisha ambayo anayaridhia Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio salama. Wewe umekufa umeacha nyumba, lakini kumbe wewe ulikuwa fundi ujenzi, umepiga totali zako, sawa eh? Mwambia bana, mimi tunataka mifuko ya simenti kadhaa, sijui zege kadhaa, sijui nini. Alafu bana amenunua mifuko ya simenti labda 200, wewe ukafaulisha mifuko 50 ukapeleka kwenye site kwako kule, ukaenda kujenga kibanda chako. Wizi huu. Ile nyumba mpaka inasimama, utaulizwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ile ni mali. Umepataje nyumba unayoishi wewe? Tunafahamiana vizuri eh? Umekabidhiwa labda sijui mbao, bati, alafu ukafaulisha. Mara nyingi watu wanafaulisha tofali, wanafaulisha simenti, wanafaulisha misumari, wanafaulisha nondo, anakwenda yani mpaka anamaliza nyumba ya bosi wake kule, kaishamaliza vyumba vitatu, ndo anakwenda kuishi na familia yake. Alafu namkuta mtu huyu amekaa tubu alaina, tubu alaina, anaishi kwenye nyumba ya wizi. Ile kiamu ile ya kimkosi. Mashehe, kusema sana sio kuyamaliza, lakini ninaomba yale ambayo tuliyazungumza tuyazingatie, tuyaweke akilini, tuyaweke katika vifua vyetu, na tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie taufiki yaingie katika mioyo yetu na yaingie katika maisha yetu ya kila siku. Tujitahidi kuwa na maisha halisi. Hiki ndicho ambacho tunachoomba. Tuna maisha. Haiwezekani wewe unaswali alafu ni mzinifu. Unaswali vipi wewe? Yaani unaswali swala tano alafu kumbe na nyumba ndogo. Sio nyumba ndogo, wewe mzinifu. Umeelewa? Alafu mshirikina. Kuna wengine ndio mpaka wanakwenda kuchukua mafuta ya upako, maji ya upako, mpaka kuna mchanga wa upako, kuna mawe ya upako. Hawa kina mama hawa. Alafu mwenyewe unamkuta na juba lake msikitini, tubu alaina, na kati nyumbani una maji ya upako. Usanii tuache katika dini. Tutakuja kukumbuka siku ya Kiyama, au tutakuja kukumbuka wakati roho zetu zinatoka. Kuna vidume wanakwenda wanakwenda kwa kujificha kwa hawa wachungaji hao, anakwenda kuombewa na yeye apone awe tajiri. Kwa jina pepo kuondoke. Afu yuko hapa alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe nani wewe?
Yaani kule umetoka kuombea kwa jina la nani? Alafu unakuja hapa kwenye swala unasema iyyaka na'budu wa iyyaka. Wewe sio mwongo, wewe sio mzushi wewe. Ukiangalia kuna baadhi ya majumba ya Waislamu kuna mawe. Mara leo kuna watu wanauza mpaka mawe. Waislamu wanakwenda, wengine wanachukua yale mawe wanakwenda eti ndio kiboko ya chuma ulete. Hawa watu wanaishi kwa chuma ulete hawa. Jamani, malakul mauti anatisha. Yaani mwenzako anaumia, jua la kwake, mvua ya kwake, usiku wa kwake, mchana wa kwake, wewe unachukua hela kiulaini. Hapo peponi uende. Eti kwa sababu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kumbe mwizi wa chuma ulete. Peponi uendi. Na kwenye malakul mauti huyu akija kwako kama mkao wa kula. Tuache maisha ya kisanii haya. Ama maisha ya ujanja ujanja tuachane nayo. Tunaelewana vizuri? Mimi nimesikia mpaka kuna udongo wa Israeli. Watu wanakwenda kuchukua udongo huko. Sema tunauza udongo wa Israeli, ukiupeleka shambani kwako mazao yanakuja kwa wingi. Waislamu wanakwenda eti wanachukua ule udongo, wengine wanakwenda kuchukua mafuta, wengine wanakwenda kuchukua maji. Maji yameombewa kwa jina, yameombewa na nani? Yameombewa na nani? Kuna wanaume wake zao wamekwenda huko na hawasemi. Unafikiri uongozi ndani ni mchezo? Kidume barabarani sio ndani, kindani paka huyo. Mke amekwenda kawekewa mkono na mchungaji, jini pepo ya kuondoke na maji ya kachukua na kaonyeshwa, mume wangu maji ya upako haya hapa. Ambia shauri yako utajua mwenyewe, nishakukataza kama uelewi utajua mwenyewe. Eti mwanaume huyu. Majumba ya Waislamu yamejaa maji ya upako, mafuta ya upako, mawe ya upako, mchanga wa upako. Yaani jamani, haya maisha tunayoishi tusilete usanii. Iko siku tutaondoka katika mgongo wa ardhi huu. Na siku yenyewe wala hatuijui. Anajua nani? Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani yake kwa Allah, imma bihudhuri al-ajal, imma kwa kufikwa na umauti, wa imma biqiyamati saa, ama kwa kusimama nini? Qiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa iliyoyachuma, alafu wahum la. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.